Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine tena sema kwamba urafiki wa kweli si kusifiana, si kusifiana kwenye makosa, kusifiana kwenye upumbavu, kusifiana kwenye mabaya, kusifiana kwenye upotovu. Pana, mimi siujui urafiki wa namna hiyo. Na ujua urafiki wa kwenye Biblia ambao wenyewe penye kosa walisema kosa bila kujalisha ni mtu wa namna gani, bila kujalisha hatari, bila kujalisha lolote litakalotokea kwenye maisha yao. Urafiki wa kweli ni kwenye jema, ni kusema hili ni jema, lakini pia kwenye baya ni kusema hili baya, manake mabaya yamelenga kukuumiza wewe, kukuharibu wewe na jamii yako kiujumla, na kizazi chako chote kiujumla. Kwa hiyo nasema urafiki wa kweli, ukiwa na rafiki ambaye anakusifia kwenye makosa, jua huyo sio rafiki. Ukiwa na rafiki ambaye kwenye makosa, kwenye upotovu anakusifia, basi chunguza sana mara tano mara kumi, huyo sio rafiki. Rafiki wa kweli ni kuwaziana mema. Urafiki wa kweli ni kwenye makosa ni kosa, bila kujalisha atachukuliaje, lakini pia kwenye baya ni baya, bila kujalisha atachukuliaje. Kwa hiyo nasema tu mtu wa Mungu, urafiki wa kweli ndo huo ambao waliishi, ambao tunawasoma kwenye maandiko, kwenye Biblia, ndivyo waliishi kwa sura kama hiyo, waliishi kwa namna kama hiyo. Sema kwamba neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.